Kadhalika al-Allama akaweka unwani hapo isemayo an-nadhafa, usafi. Sheikh anataja hapo sasa, kwa maana atataja zile adilla na zile ahadith zinazozungumzia usafi katika Uislamu. Faqala an-nadhafatu, usafi. Ifahamike kabla sijaendelea kuwa Uislamu umefanya hima sana na jambo la usafi. Uislamu umefanya umuhimu sana kuhusiana na jambo la usafi kwa Waislamu. Usafi huu ni mamoja, utakuwa wa dhahiri au utakuwa wa siri. Yani nikisema wa dhahiri, kwa maana ule mdhihiriko wako, ile dhahiri yako, basi uonekane kuwa ni msafi. Kadhalika nikisema ule usafi wa ndani, wa siri, wa ndani, ninakusudia kusema ndani ya moyo wako pia kuwe safi kutokana na mambo ya itikadi, kutokana na mambo ya itikadi kuhusiana na Mola wako, ndani ya moyo wako pia kuwe safi. Ina maana Uislamu unahimiza usafi kwa Muislamu, usafi wa nje na usafi wa ndani. Sikusudii kusema usafi wa ndani, usafi wa nyumba, wa ndani ya nyumba tu. Yani usafi wa ndani ya moyo huko, kwa sababu hizi nyoyo pia zitakiwa tuzitoharishe kutokana na nongonongo za shirki, kutokana na nongonongo za bid'a, nongonongo za shubuhat, nongonongo za shahawat, yale maradhi ya moyo. Yani hizi nyoyo takiwa tuzitoharishe. Nyoyo zinahitaji usafi. Kadhalika usafi wa nje, wa dhahiri. Kama Uislamu umefanya hima katika jambo la usafi, ukawataka Waislamu wawe safi kwa undani wao na kwa dhahiri yao, Waislamu wawe safi. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza, akatuambia at-tuhuru shatrul iman, ule usafi, ile tahara ni nusu ya imani. Ina maana Uislamu unafanya hima katika jambo la usafi, na ndiyo maana Sheikh akaweka unwani hapo akasema an-nadhafatu, usafi. Akaendelea mbele hapo akataja unwani isemayo adabu qada'il haja, adab za kukidhi haja, adabu qada'il haja, adab za kukidhi haja. Akatunukulia hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Baada ya unwani hiyo adabu qada'il haja, adabu za kukidhi haja, Al-Allama akatunukulia hadithi, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yaliyopokewa na sahabiyun jalil Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Abu Huraira atusimulia kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ittaqu al-la'anain, ogopeni zile sababu mbili, yale mambo mawili yanayopelekewa kulaaniwa. Mtume alayhi salatu wassalam anasema ittaqu al-la'anain, yaogopeni yale mambo mawili, mambo ambayo ni sababu ya kulaaniwa. Mtume alayhi salatu wassalam atufundisha hapa tuchukue tahadhari, tukae mbali na haya mambo mawili, mambo ambayo ya sababu ya mtu kulaaniwa. Na al-la'na Kama tulivyozungumza jana, laana maana yake wanachuoni wanasema at-tardu min rahmatillahi ta'ala, ni kule kufukuzwa, kutolewa katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo laana. Kwa maana jiwekeni mbali, yaogopeni mambo mawili miongoni mwa mambo ambayo ya sababu ya mtu kuwekwa mbali na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana ya laana. Ittaqu al-la'anain, yaogopeni mambo mawili ambayo ni sababu za kulaaniwa, sababu za laana. Qalu, masahaba wakasema, waman la'anani ya Rasul Allah, ni mambo gani hayo mawili ambayo ndiyo sababu ya kulaaniwa ewe mjumbe wa Allah? Qalu, masahaba wakasema, waman la'anani ya Rasul Allah, ni mambo gani hayo mawili ambayo ndiyo sababu ya kulaaniwa ewe mjumbe wa Allah? Kwa maana hayo ni mambo gani hayo ambayo mtu akiyafanya inakuwa ni sababu ya laana? Akaulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, waman la'anani ya Rasul Allah, ni mambo gani hayo mawili ambayo ndiyo sababu ya laana ewe mjumbe wa Allah? Qal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, ni kwa yule ambaye anakidhi haja, anajisaidia kwa lugha yetu sisi Alladhi yatakhalla ni yule ambaye anayejisaidia akakidhi haja fi tariqi nnas, katika njia ya watu, yani mahala wanapopita watu, wewe wakidhi haja hapo. Ni mamoja haja kubwa, ni mamoja haja ndogo. Mahala watu wanapita, njia yao, barabara yao, wewe ukakidhi haja hapo, fahamu kwamba wewe umefanya moja miongoni mwa sababu za laana, kwa sababu atakayepita pale barabarani, imma akakanyaga au akajichafua kwa ile haja yako, basi utaambulia matusi wewe, hayana kifani. Basi kuna watu wengine hawana subira, hatukanwi yule aliyefanya hivyo tu. Kuna watu wengine wanapituka zaidi na kuchupa mipaka mpaka kutukanwa wazazi wa yule aliyefanya hayo au aliyofanya hivyo. Yani mtu mwingine atukana atukana mpaka inapituka, anatukana yule mzazi, anamtukana yule mzazi wa yule aliyekidhi haja barabarani. Kuna watu wako hivi. Kwa hiyo mtu wa kwanza, jambo la kwanza na kwa mtu wa kwanza, alladhi yatakhalla fi dhilli, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, yule mwenye kukidhi haja katika njia ya watu, yani mahala wanapopita watu yakakidhi haja, ni mamoja haja ndogo hiyo au haja kubwa. Wewe ukifanya hivyo, jua kwamba wewe wafanya sababu miongoni au matendo miongoni mwa matendo yenye kusababisha laana. Au fi dhillihim, jambo la pili hilo. Au mtu akakidhi haja katika vivuli vyao, yani pale mahala watu wanakusanyika wanapumzika katika kivuli hivi, wewe waje huko alafu wafanye mambo yako ya kuyafanya pale, yani ukakidhi haja hapo. Hii ni sababu ya laana, kwa sababu mahala ambapo watu wapumzika ni mahala pao pa kustarehe. Sasa wewe ukiweka haja hapo, watu wakaja, kwanza harufu mbaya, lakini si ajabu wengine wakajichafua na haja yako. Ni wamoja umeacha haja kubwa au haja ndogo hapo, wengine wakajichafua kutokana na haja yako. Kwa hivyo tegemea, tarajia utapata matusi wewe, kadhalika utalaniwa wewe, na wengine watapituka zaidi, watawalani wazazi wako. Ukisikia mtu anaanza ni mtoto wa nani huyu, aenda huyo, haishii hapo.
Kwa hizi sababu mbili miongoni mwa sababu za laana, mtu kujisaidia mahala wanapopita watu, katika njia ya watu, kadhalika kujisaidia katika kivuli chao, mahala wanapopumzika watu kivulini, mtu akajisaidia hapo. Hiyo ni sababu miongoni mwa sababu za laana. Kadhalika hadithi ya pili katika unwani hiyo adabu qada'il haja, hadithi ya pili katika zile adabu za kukidhi haja ni hadithi iliyopokelewa na Abi Qatada. Sahabi huyo Abi Qatada anatupokelea Abu Qatada Al-Harith bin Rib'i radhiyallahu anhu. Hadithi ya pili imepokelewa na sahabiyu Abu Qatada Al-Harith ibn Rib'i. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hii pia inazungumzia zile adabu za kukidhi haja. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yumsikanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul. La yumsikanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul, asikamate mmoja wenu la yumsikanna ahadukum dhakarahu, asikamate, asishike mmoja wenu ile sehemu yake ya siri, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, wa huwa yabul, na yeye akikojoa. Yani wakati mtu aenda haja ndogo, basi asishike sehemu yake ya siri. Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza katika zile adabu za kukidhi haja, la yumsikanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul, asishike, asikamate mmoja wenu dhakarahu, ile sehemu yake ya siri. Nimefahamika eh? Nikisema hivyo fahamika eh? Fahamuni hivyo hivyo eh? La yumsikanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul, asishike mmoja wenu sehemu yake ya siri, sehemu ya mbele hiyo ya siri, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, wa huwa yabul, na yeye akikojoa. Yani wakati mtu aenda haja ndogo, basi asishike sehemu yake ya siri na yeye wakati akojoa, asifanye hivyo. Wala yatamassahu min alkhala'i biyaminihi, wala asijifute kutokana na hiyo haja kwa mkono wake wa kulia. Wala yatamassah min alkhala'i, wala asistanji. Tamassahi hapo kwa maana ya kustanji. Wala yatamassahu min alkhala'i, wala asistanji, yani asifute kutokana na ile haja yake, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia. Kwa maana wakati wa kustanji pia usitumie mkono wako wa kulia kustanji nao. Hizo ni adabu miongoni mwa adabu za kukidhi haja. Wala yatamassahu min alkhala'i, wala asijipanguse, asijifute kutokana na ile haja, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, asifanye hivyo. Hiyo ni adab. Mtume alayhi salatu wassalam anatufundisha ile adabu za kukidhi haja. Kadhalika hadithi ya tatu katika mlango huo huo, katika unwani hiyo hiyo ya adabu za kukidhi haja. Hadithi ya tatu tulionayo hapo mbele yetu ni hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatunukulia kwa kusema, hadithi ya tatu hiyo, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala qabrayn, alipita Mtume sallallahu alayhi wasallam katika makaburi mawili. Marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala qabrayn, alipita Mtume sallallahu alayhi wasallama katika makaburi mawili, yani watu wamezikwa, wako ndani ya makaburi yao. Mtume alayhi salatu wassalam akapita katika hayo makaburi mawili hayo. Faqal, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ama innahuma la yu'adhaban, fahamuni, tambueni kwamba hawa wawili hawa wanaadhibiwa. Mtume alayhi salatu wassalam kayajua hayo kwa njia ya wahi, kwa sababu hawa wanaozungumziwa hao wako ndani ya makaburi yao, na Mtume alayhi salatu wassalam anapita huku juu ya makaburi, lakini akasema ama innahuma la yu'adhaban, jueni kwamba hawa wawili hawa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa kuliacha kwake. Sio kwamba hawaadhibiwi katika jambo kubwa peke yake, yani hilo jambo lenyewe ambalo wanaadhibiwa kwalo si jambo kubwa kuliacha kwake, yani ni jambo rahisi kuliacha, yani inawezekana mtu akaliacha, lakini pamoja na yote hawa hawajaacha, na ndiyo ikawa sababu ya adhabu. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa kuliacha kwake, kwa maana ni jambo dogo kabisa kuliacha, kwa maana ni sahali zaidi, ni wepesi mno kuliacha jambo hilo. Ndiyo maana ya maneno hayo hapo, kwa sababu ukitafsiri tu kwamba wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa, kwa maana ukawa unakusudia si katika dhambi kubwa, itakuwa ni makosa tafsiri hiyo, kwa sababu maadamu wanaadhibiwa hawa, basi fahamu kwamba hilo ni jambo kubwa. Lakini hapa kinachopingwa kwamba si jambo kubwa kuliacha kwake, yani ni jambo sahali mno kuliacha jambo hilo. Innahuma la yu'adhaban, hakika wao hawa wawili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa kuliacha kwake, yani kwa maana ni sahali mno kuacha jambo hilo. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatoa maelezo akasema, amma ahaduhuma, ama mmoja wa wawili hawa wanaoadhibiwa hawa, amma ahaduhuma, ama mmoja wa wawili hao, yani hao wanaoadhibiwa hao, fakana yamshi bin namima, alikuwa anatembea na namima, alikuwa ni msengenyaji. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao, mmoja wa wawili hao, fakana yamshi bin namima, alikuwa anatembea na namima, kwa maana alikuwa yeye ni mfitinishaji. Namima ni mtu kuchukua maneno ya huku akayapeleka huku, akahamisha ya huku akayarudisha huku, na anafanya hivyo kwa nia na lengo la kuharibu, kuleta ifsad baina nas. Anafanya hivyo kwa lengo la kuleta uharibifu baina ya watu. Akachukua maneno ya huku akapeleka kule, ya kule akayarudisha huku. Mbea huyo, ha? Ole wao wa mbea, kwa sababu hii ni hatari kubwa sana. Bali leo umbea umekuwa kitu cha kawaida kwa wanawake hasa, sisemi wote, hasa hasa wale wanawake wasiokuwa na dini, wanakusudia hasa kufanya umbea. Mara nyingine ukawasikia wazungumza wazi wazi tu bila ya haya, akazungumza mwanamke wazi wazi, amuita mwenzie shoga yake huyo, sijui nchosti, sijui nani, sijui shoga, amwambia hebu shoga njoo tumumunye ubuyu. Ukisikia kumumunya ubuyu ni ule umbea.
Sasa ole wao wambea, kwa sababu hadithi hii pia yawazungumzia wambea. Wacha umbea na mambo ya watu, wachana na mambo yasiyokuhusu. Na huo ndio Uislamu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuachana na mambo yasiyomuhusu. Kwa hivyo huyu Mtume alayhi salatu wassalam anamzungumza mmoja hapa, anasema amma ahaduhuma, ama mmoja wa wale wawili wale wanaoadhibiwa huko makaburini, fakana yamshi bin namima, alikuwa anatembea na umbea, yani kule kuhamisha maneno hapa akayapeleka kule, ya huku akarudisha huku, kwa lengo la kufitinisha. Bali Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi nyingine atuambia la yadkhulu aljannata namam, haingii peponi namam. Namam ndo huyo namima, huyo mwenye kufitinisha huyo. Bali hata kama ataingia peponi, basi sio ule uingiaji wa mwanzo, ataingia baada ya kuwa ashaadhibiwa kwa makosa yake ya unamam, alafu ndo anakuja kuingia sasa. Hadithi nyingine pia ndio utakapojua hatari ya umbea. Hadithi nyingine pia Mtume alayhi salatu wassalam akasema la yadkhulu aljannata qattatun, katika hadithi ya Hudhaifa bin al-Yaman, haingii peponi mbea, yule mwenye kufitinisha, yule mwenye kuhamisha maneno. Manake mbea kazi yake ndiyo hiyo, kuhamisha maneno huku akayapeleka kule kwa lengo la kufitinisha. Sasa makemeo haya yanamhusu, tutahadhari nalo sana jambo hili. Kwanza ni sababu miongoni mwa sababu za mtu kuadhibiwa kaburini, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam hapa, amma ahaduhuma, ama mmoja wa wawili hao, fakana yamshi bin namima, alikuwa anatembea na namima, anatembea na umbea, kufitinisha watu, alikuwa anafanya hivi, ikawa ni sababu ya kuadhibiwa katika kabri lake. Wa amma al-akharu, ama mwingine yule wa kaburi la pili yule. Wa amma al-akharu, ama mwingine yule anayeadhibiwa katika lile kaburi la pili, fakana la yastatiru min al-bawli, alikuwa hajikingi yeye, hajizuii kutokana na haja ndogo. Yani akienda haja ndogo, basi ile haja ndogo inampata katika kiwiliwili chake, inamrudia. Kadhalika imma katika nguo yake, katika kiwiliwili chake, yani hajistiri nao, hajikingi nao. Aenda haja ndogo. Kuna watu, Uislamu umefundisha adabu, kwa sababu Uislamu ni dini kamili, Uislamu umekamilika. Kuna watu wakienda haja, kama haja ndogo ni mwanamume, basi asimama yeye, badala ya kuchuchumaa, kukaa chini kama Uislamu ulivyofundisha. Akaenda hiyo haja, asimama wima, aachia mkojo wake huko. Sasa mara nyingine pale unapopiga ule mkojo, ni sehemu imekomaa, ni sehemu ngumu, zile cheche za mkojo zinamrudia yeye mwenyewe, afahamu kwamba hiyo ni sababu miongoni mwa sababu za adhabu ya kabri. Bali yataka Uislamu kama ulivyofundisha, mtu akienda haja ndogo atafute pale mahala ile ardhi ambayo ni rahwa, ile ardhi ya tifutifu, ardhi ambayo ina mchanga hivi, kiasi kwamba ule mkojo akiachia pale basi hautomrudia. Kwa hivyo huyu wa pili, huyu gogoro lake na tatizo lake, Mtume alayhi salatu wassalam anasema wa amma al-akharu, amma mwingine, fakana la yastatiru min al-bawli, alikuwa hajistiri, hajikingi kutokana na haja ndogo. Kwa maana akienda haja ndogo basi zile cheche zinamrudia, ikawa ndiyo sababu ya wawili hawa miongoni mwa sababu za adhabu ya kabri. Hadithi kwa ukamilifu wake nitapita kwa haraka haraka kwa ukamilifu wake, kwa sababu shekhe ameishilia hapo, lakini hadithi kwa ukamilifu wake inasema fa akhadha jaridatan ratbatan fashaqqaha nisfain, Mtume alayhi salatu wassalam akachukua kuti la mtende akalipasua pale katikati nusu mbili. Fagharaza fi kulli qabrin wahida, Alafu akachomeka Mtume alayhi salatu wassalam katika kila kaburi moja akachomeka ule upande mmoja wa lile kuti la mtende, ambalo ni kuti halijakauka hilo, kuti bichi la mtende. Mtume alayhi salatu wassalam akachukua lile kuti la mtende bichi akalichana nusu mbili hapa katikati, alafu akachomeka akapandikiza kila katika hilo makaburi mawili, kila moja akapandikiza ile nusu moja. Faqal, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, la'allahu yukhaffafu anhuma, huenda watakhafifishiwa adhabu ma lam yaibasa, maadamu kuti hili la mtende halijakauka, huenda watakhafifishiwa adhabu wawili hawa maadamu kuti hili la mtende halijakauka. Mtume alayhi salatu wassalam alifanya hivyo. Angalieni adabu za kukidhi haja. Waweza kufanya mambo wewe kwa mtizamo wako ukayaona ni mambo madogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo makubwa na anaadhibiwa mtu kwayo. Kadhalika baada ya hadithi hii, twendeni tusonge mbele hapo kidogo. Baada ya hadithi hii Sheikh anataja unwani isemayo khisalul fitra, khisalu alfitrati, mambo ya kimaumbile. Anataja hapo sasa katika zile adabu katika Uislamu kuna mambo ya kimaumbile tumefundishwa na Uislamu, kwa sababu Uislamu haujaacha mafunzo bwana. Uislamu umefundisha Waislamu mafunzo tosha kabisa. Hakuna jambo limeachwa katika Uislamu. Kama hujui ni wewe tu, na watakiwa ufanye juhudi ulijue, lakini Uislamu umepambanua mambo yote. Sasa anataja hapa, anasema khisalul fitrati, mambo ya kimaumbile. Kisha akataja hadithi hapo iliyopokelewa na Abi Huraira. Nawataja hawa wapokezi kwa sababu kwenu huko hamna. Sheikh mara nyingine hajawataja. Kwa hiyo mimi ninawataja ili wewe uandike hapo an Abi Huraira. Kwa maana anasema katika hadithi hii iliyopokelewa na Abi Huraira, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, khamsun min al-fitra, mambo matano ni katika maumbile. Khamsun min al-fitra, mambo matano ni katika maumbile. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akataja jambo la kwanza, akasema al-khitanu ni katika maumbile hayo, jambo la kutahiri. Kutahiri na hiyo ni katika Uislamu pia. Al-khitanu, jambo la kutahiri hilo ni katika Uislamu. Wadhālika yakunu lirrajuli wa lilmar'a, na jambo hilo la kwa mwanamume na kwa mwanamke. Jambo la kutahiri la kwa mwanamume na kwa mwanamke. Wal istihdad, jambo la pili Mtume alayhi salatu wassalam ambalo alitaja ni katika maumbile ni al-istihdad. Istihdad ni kunyoa nywele za sehemu ya siri kwa kutumia kiwembe au mfano wake. Al-istihdad, wanachuoni wanasema huwa isti'malu al-musa fi halqi au fi halqi al-ana, ni kule kutumia kiwembe katika kunyoa zile nywele za sehemu ya siri, ndiyo istihdad. Kwa hivyo hiyo ni katika maumbile. Wa taklimu al-adfal, wa taklimu al-adfar. Kadhalika jambo la tatu ni kupunguza kucha. Sio mtu anakuwa na kucha anaziachia kucha na wengine wasema wafuga wao. Hayo ni kinyume na maumbile na zile adabu tulizofundishwa katika Uislamu. Mtu akaachia kucha, na hili ni hatari sana, aachia kucha zarefuka kiasi kwamba zile kucha zinabeba uchafu, chini ya kucha zile kuna uchafu. Kwa hiyo watakiwa watu wakate kucha. Katika Uislamu hamna mambo hayo.
Mtu afuga kucha zarefuka kama sijui mdudu gani, bali kuna wengine humu wakaweka kucha za bandia. Kazi kweli kweli. Mambo ya kutafuta uzuri yana kazi. Kuna wengine akajitafutia makucha ya bandia huku akayabandika bandika. Hili ni tatizo pia, na Uislamu hauruhusu mambo hayo. Makucha ya bandia akajibandika, ukiona hivi sijui wajua ni nini, kumbe ni makucha ya bandia, kucha za bandia hizo. Kwa hiyo kukata kucha ni katika maumbile na ndizo adabu katika Uislamu. Kadhalika wanatfi al-ibti, na kunyofoa, kwa sababu nafti au natfu ni kule kunyofoa zile nywele za kwenye kwapa, ndiyo asili. Lakini ifahamike hili kwa mwenye kuweza inakuwa ni vizuri, yani yeye akawa anashika nywele za kwenye kwapa anazinyofoa kwacha, hiyo ndiyo sunna. Lakini kama uwezi, wewe tumia chochote kile ambacho kitaondoa hizo nywele za kwenye kwapa, kama uwezi kunyofoa. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam inasema wanatful ibti, na kunyonyoa, kunyofoa zile nywele za kwenye kwapa. Wa qassu sharib, na jambo la tano, Mtume alayhi salatu wassalam anasema na kupunguza masharubu. Masharubu kwa wanaume haya yatakiwa yapunguzwe, si kama wanavyofanya baadhi ya watu wanaume, akaachia masharubu mpaka yakafika mdomoni huku. Si jambo la sawa na wala si katika yale tuliyofundishwa na Uislamu. Sasa mimi naona kama nimekula sana muda hapa na Sheikh ashafika, nisimame hapa, tutakuja kuendelea na haya mambo ya kimaumbile, kwa sababu kuna hadithi tumeiacha hapo na zingine zinazaja huko. Tutakuja kuendelea biidhnillahi alkarim. Naktafi bihadha alqadar, wallahu a'la wa a'lam. Jazakumullahu khaira.